Wifi tunaye au hatuna?
Tunaye na tunatamba naye.
Piga kelele!
Tena ukome hivyo hivyo. Yaani sitaki kuoa, nisikusamee we mshamba nini? Yaani umetoka zako wewe. Na tena usinichanganye. Yaani umetoka zako mabwana zako kule alafu unasingizia sijui mama yako sijui akafanya nini. Wewe mama yako nakufundisha uhuni, si ndio?
Amna kweli, mimi nilikuwa namsaidia mama anaumwa kweli kababa, nisamehe.
Anaumwa? Hebu niachie. Anaumwa kitu gani? Sasa mimi inanihusu nini? Wewe mwenyewe umekimbia shule kisa mapenzi. Sasa ukipata mwingine itakuwaje? Si utaniacha vile vile?
Mimi siwezi kukuacha na kupenda.
Koma kabisa hivyo wewe. Mshamba mkubwa wewe. Mtu mwenyewe una mbele wala nyuma. Wewe vipi? Shika mambangala zako hayo. Tena ole wako uje kukanyaga tena hapa. Wewe mimi mwenyewe bichi boy afu naweza kupata mpenzi mwingine tofauti na wewe afu piskali zaidi ya wewe mshamba unajikuta mjanja wewe.
Lizo, nifungulie.
Wewe nikitoka nje wewe, oya.
Mume wangu, kababa, nisamehe kweli, mama alikuwa anaumwa, usinifukuze, mimi naenda wapi sasa hivi? Lizo.
Aibu mtaona nyie.
Aibu utaona wewe.
Ndoa tunayo.
Na tunatamba
wewe. Alisema olewi.
Tusikilizane, tusikilizane. Naona rafiki yangu kaja na hii kwake imekuwa kama surprise kwa sababu sikumwambia kama angelikuta hili tukio na hakutegemea kama angekutana na hili tukio, si ndio? Rafiki yangu karibu sana, kwa sababu nilishawahi kuambia kwamba mimi sitaki mwanamke na sitoweza tena kuoa. Nilichukia kabisa wanawake, lakini nimepata wa kuendana naye, nimepata wa kufanana naye, ndio maana leo limefanyika hili tukio la kumvalisha pete. Siku zijazo ni harusi. Makofi jamani. Baby, unajua huyu hapa nilikompata ni sehemu za mbali sana, na hata sikutarajia kama ningekutana naye sehemu, lakini Mungu alivyo mkubwa na wa ajabu kanikutanisha na huyu msichana mrembo, Malkia, mbegu kutoka shambani kabisa. Rafiki yangu, karibu tujumuike huku.
Maisha yanakufundisha kujua thamani yako pale ilipo kwa wakati gani. Ona sasa, kumbe alikuwa ni ndoto ya wanaume wengine. Da, ndo nishampoteza hivyo.